Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kuu, ikiwa siku ya leo tunajadiliana kuhusu mgomo wa wauguzi pamoja na wataalamu wa maabara hapa nchini. Na hapo awali niliweza kuzungumza naye katibu mkuu wa chama cha wataalamu wa maabara hapa nchini, Crispin Momanyi, na alikuwa na haya ya kusema. Mbona sasa mnagoma wakati huu ambapo tunakabiliwa na janga la corona?
Asante sana kwa kunipa wakati huu kuzungumzia Wakenya wote and to spell out the reason why we decided to go on strike. The strike is our right. We expect a lot of issues to be done. You cannot give service in an environment which is not favorable in terms of payment, in terms of working conditions. Sasa tulifika wakati tukapata we are exposing ourselves to danger. These risks, if they are not addressed, our members will die. Our members will get not only COVID-19, other risk type 3 group of pathogens. Hizo ni zile viini ambazo zinasababisha ugonjwa. Sasa tulipata kuwa we are not protected kwa njia moja au nyingine. Ya kwanza, hatuna zile protective personal equipment kama mask sio sawa, they are not validated. Gowns zile za kuvaa hamna, sanitizers hamna. Sasa utafanya kazi aje bila hizo protective equipment?
Labda mtueleze kazi yenu haswa huwa ni ipi katika shughuli nzima ya hospitalini?
Kwa hospitali, actually the department of the lab is the pillar of medicine. Kwa nini? Sababu hakuna njia utajua huyu mgonjwa ako na malaria, hakuna njia utaweza jua huyu mgonjwa ako na kisukari, huwezi jua kama huyu mgonjwa ako na any type of sickness unless you have confirmed kutoka kwa maabara zetu. So lazima uchukue sample. Ukichukua sample kwa mtaalamu mwenye anafanya kazi hapo kwa laboratory, afanye analysis. Akimaliza kufanya analysis, akupe majibu kulingana na ile ugonjwa huyu client amekuja nao. Otherwise, without laboratory findings, without confirmation, no way you can tell the type of sickness a person has. You cannot treat without knowing what you're treating. And the only way to know that what you're treating, you must be in the lab. All this must reach in the laboratory to be tested, and then we give you the results. Those are the results you will use to give a drug.
Na mnajua kwamba kuna kaunti zingine ambazo zimekubali na matakwa yenu, umeweza kuketi pamoja, wengine wamekubaliana matakwa yenu na kuna zingine ambazo hazijakubaliana nanyi na pengine hata kutoa vitisho. Hebu tueleze kwamba baadhi ya kaunti ambazo mnaendelea kuwasiliana nazo na hata kufikia yale ambayo ni makubaliano.
I'm happy since the devolution took effect, however, to my take, devolution was a wrong turn for this country because there are three main sectors I think were devolved. One is health. Kudevolve hii sekta ya afya, it was a mistake done from the word go. Why? Because a sick nation cannot perform anything. So we expect the nation to be taken care of nationally, everywhere. So the counties, they are pulling sideways in relation to their activities just to suit them. They don't prefer to see, talk to us positively. However, there are several counties which have just engaged our members, branch officials, they have been engaged.
And I've seen positive discussions, especially Kisumu. They have discussed so well. They are accommodating us. We are not asking so much, but we are requesting to be protected so that we can discharge the services. You can't discharge services under strenuous conditions. You can't. So I'm happy with those counties which have taken are not shy to discuss with our members so that they can take a solution amicably to ensure that our members protected. You can't work in an environment where you yourself you are exposed to risks.
Na sasa je, hebu tueleze kama kaunti ambayo ni ya Kisii na kuna ile kaunti ambayo ni ya Busia iliweza kutoa vitisho kwamba wasiporudi kazini siku ya Jumatatu wataweza kufutwa kazi. Kufikia sasa umeweza kuzungumza na uongozi wa kaunti hiyo, na pengine ni hatua zipi ambazo mmeweza kupiga kwa kaunti ambazo pengine kwa wakati mwingine hazijakubaliana naye?
Sio kaunti moja, we have several counties. Like today I've received a memo from Kitui County, threatening memo. That is not the way to go. The same Kisii did it. They also threatened our members. Maofisa wa maabara peke yake, but nursing council, the clinical officers, they have been threatened that by Monday they will be sacked, they will hold their salaries. Hatuna shida because we are in a legal, a protected, non-nationwide strike. It's not an issue, it is a national strike just to deliberate and show how we are stressed, how we are straining, and in another way, the way we are working is not really in a good condition. So those threats, we don't mind, we can accept them, we have taken them, there's no problem. It's okay, let them threaten the whole country. We don't have any problem. Those ones will challenge them in court of law.
Na sasa hebu unieleze mikakati ambayo mmeweka nyinyi wenyewe kama wataalam ama wale ambao ni viongozi wa hivi vyama vyote ili kwamba kushurutisha kaunti zote ziweze kuafikiana nanyi na matakwa yenu. Mbali na kufanya migomo, hebu niambie kwamba muweze kuzungumza nao ama pengine kuwasiliana nao kwa njia moja au nyingine. Mikakati gani ambayo mmeweka ili kuwashurutisha hao?
One of them is just we have requested for dialogue, whereby they are not ready to take up, to honor our request. We have not given up. Still, we continue requesting them to ensure that we can dialogue, we can talk around table and make discussions. That's the first approach we have requested for round table discussion. We don't need them just to implement all our 13 issues requested on that notice. At least they can come up with a formula to say today we can be able to implement one or two. Then we take some time to ensure that the rest are taken care of. We show a positive discussion, a positive response. Instead of a positive response, what they are doing is only just sending us threatening memos, way sideways, backward, forward, which is not right. So what we have done ourselves is just we are combining forces. We are calling our prime secretaries because that's the only way we have to go. Today we are going to have either today or tomorrow we have a Zoom meeting with officials. We strategize the way forward in relation to what the response of this Council of Governors are giving us. Like now it was unwarranted for the whole COG just to come up and say that even if you mkigoma for more than 200 years, yeah, atakaa 200 years waiting for us. No, that's not the way you should handle. Like a father in your house, if you realize some children are not working the way you want, you take them positively and discuss with them. You'll agree, but not giving empty threats as if we are doing wrong. We are protected by the law.
Lakini wale ambao ni viongozi wa kaunti ambao ni magavana walikuwa wanasema kwamba serikali kuu haikuwa imewapatia fedha kufikia ningedhani wiki iliyopita, lakini sasa wameweza kupewa zile fedha kutoka serikali kuu. Je, wako na pia malalamizi yoyote ama yale ambao wanasema kwamba hatuwezi wapatia kwa sababu ya hii na hii ingine?
Somehow they are telling us that they cannot implement any increment in terms of salary because it has not been factored in through SRC. Hizo wamepewa ni their own programs and projects which we don't even understand, we don't even visualize in counties what they are doing. What is it only projections of money? But what they are doing, we don't know. So they have said, in terms of salaries, that one has to be handled through SRC. We have said, no, we don't mind, it's okay. Let do away with the salaries, do away with allowances. Then there are other issues we need, risky issues we need them to discuss. One of them is recognition agreement. It's a law to accept and agree that we must be recognized. They should recognize us. Cannot for that. Number two, they should validate our PPEs, that's protective equipment. Those personal protective equipment must be validated so that when they are giving us, those tools to use. They are valuable, they are validated. Number three, there is some individuals who were terminated, especially the national level workers, they were terminated. We need them to be reinstated without those threats and some kind of conditions which are unwarranted for. Those are our expectations. Okay, you can do away with the money because you have diverted from reality. You are telling us, no, we cannot implement this because one, it has not been approved by SRC. The national government must accept on how to undertake those projects and all that. We say yes. If the issues to do with allowances, you can't do it, we'll negotiate it from the central government. There are other issues they are able to do. Why can't they do it? Because there's a document we submitted to the Senate describing who we are, describing where we are working, describing the conditions we undergo, even showing the total number of cases tested for COVID-19. It reflected that infection inside the laboratory is much more fetched than what other cadres are doing. Because we are responsible for sample collection, we are responsible for analyzing those samples, we are responsible for disseminating the results. So the Senate accepted our documents. Now the challenge we have is our COGs.
Je, unaona kwamba munaenda kusitisha mgomo huu wakati wowote toka sasa?
It's not easy as such. We must agree. We must agree. You can't just call out the strike on an empty-handed. No.
Okay. Na
Lazima watusikize, lazima watupe some solutions in relation to our issues. Our issues are greasy, they are touchy, and they are there to stay.
Ikiwa bado mnaendelea kugoma na hata kuzungumza na serikali ya kaunti na hata serikali kuu, je, kwenu nyinyi mnafikiri kwamba kunaweza kuwa na suluhu la kudumu kwa migomo hii yote ambayo tunashuhudia nchini Kenya?
Yes. You know, it was unfortunate that they took away Public Service Commission and they gave it now to the counties, County Service Board. County Service Board, the way they are employing is too cumbersome. You know, you get employed, you are not protected. Each county makes its own decisions without consultation. So the only way we can do away with such kind of actions is just having Health Service Commission.
Whereby all cadres in terms of health wanapata mahali pa kuongea mambo yao bila kusurutishwa. Yes. So if we go in that mode of creating that Health Service Commission, which will accommodate all the cadres, having one voice.
Je,
We cannot have such kind of strikes in this country. It will be solved once and for all.
Najua kwamba wewe ni katibu mkuu. Je, umepata nafasi ya kuzungumza hata na wale ambao ni viongozi wa wataalamu wa maabara katika nchi zingine? Kwa sababu tunaendelea na tumeingia katika janga la corona. Kila nchi imekumbwa na janga hili la corona, na ikiwa mfumo wao unawapatia zile ambazo ni mawanda na pengine kuongeza marupurupu na pengine hali ya mazingira ya kufanya kazi, hebu tueleze ikiwa umepata nafasi ya kuzungumza nao. Je, wao wamedekezwa kivipi umbali huu?
However, I didn't talk to them directly, but what I did, I do some documentaries. I do some follow-ups in documentaries. Look at South Africa. Look at in the beginning, like in US. Those guys, they are well protected. Those guys, they are given allowances in relation to their families. Those guys, they are just given an insurance cover which is comprehensive for the whole family. So that where they are going to work, the environment is conducive. All the gadgets they are using, those personal protective equipment, they are just standard. No way you can handle a sample with this kind of disposable surgical mask. No? If they are given N95 masks, they are given boots, they are given an overall. Not in this country, you just meet, it's you and your God. Nobody understands the conditions we're working in. So those, when you look at the way even the structure of the environment they are working in, you look at the infrastructure, you feel the way you're working is comfortable and it's normal. But in this country, we are just ourselves.
Lakini mnapogoma kama wauguzi na wataalamu wa maabara, na ni kweli kwamba mnaishi katika nchi yetu ya Kenya na mnajua hali halisi ya uchumi wetu. Je, mnaona kwamba kuna uwezo nchi hii iko nayo ya kuweza kukidhi yale ambayo ni mahitaji yenu na hata kupata suluhu la kudumu, kwa sababu baadhi ya marupurupu na vile ambavyo mnaitisha huenda uchumi wa nchi yetu usiweze kustawi? Pengine kwa mtazamo mwingine, hebu tueleze kwamba ikiwa wewe mwenyewe unaona kwamba tunaweza kustahimili hayo yote na hata kukidhi kama nchi yale ambayo ni matakwa yenu.
Of course, this is a very richest country in the whole world. It's not that the resources are misdirected. I wish we had a planner who can direct our resources positively to ensure that priorities are given a hearsay. Look at what the politicians are doing. Look at the amount of money when they need to do their increment. They do it in solidarity. Hiyo siku wote wanakuwa hivi, parliamentarians wanakuwa in parliament, all of them. Hiyo clause inapitishwa just in a few seconds. They don't take even 30 minutes to agree. But when it comes to other sectors like health, which is taking care of them, nobody is able to reason and discuss about health issues in this country. Nobody's ready to reason that that laboratorian guy who is working in the lab is working in standard conditions in international United Nations against pathogens. Take, for example, when you're handling TB, that's tuberculosis. That bacilli is airborne. You can get it. But when the conditions we're working in, nobody is ready to address them because you find those rich people, they go to specialized hospitals, and you know, specialized hospitals, they are private hospitals. Look at Nairobi Hospital, go to Mother Hospital, go to Aga Khan.
The facilities are ideal. But go to government hospitals, go to Kenyatta and look at the way the laboratories have been designed. Those labs are for ages. We need the BSL-3 type of labs. That's the biosafety level 2, 3 and above laboratory. And we are able to do that. What you need is only to incorporate laboratorians to design working places for themselves.
Labda kauli yako ya mwisho kabisa kwa wale ambao ni wauguzi na pengine wataalamu wa maabara na serikali. Hebu uweze kutoa kauli yako ya mwisho kuhusu swala hili nzima na pengine mgomo ikiwa bado, mikakati yenu ni ipi, na zaidi ya yote, je, wagonjwa wanatarajia kwamba mnaweza kurudi ili kwamba waweze kuhudumiwa wakati wowote toka sasa?
As Secretary General, National Union of Medical Laboratory Officers, I could request the government to listen to us, at least showcase that they are able to do one or two things. They should not implement our request fully. Let them come out with a formula to validate what we have requested and what our issues are. Let them address what they can be able to do, then formulate the way forward, not to allow us to reach where we have reached as a country. And our working conditions, that is our officers, I'm requesting them just to switch on so that they get what they need. If they stop, if they call off the strike at this particular level without proper structures, without the way forward formulated by both levels of government, not single day we shall be protected. Otherwise, we are going to die, all of us.
Asante, ninashukuru sana.
Karibu.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to views@look-up.tv. We can't wait to hear from you.
Je, ungependa kujua jinsi ninavyojizuia kuambukizwa au kuambukizana virusi vya korona? Ni rahisi. Mwanzo, ninaziendesha shughuli zangu zote za kikazi na hata za kibiashara kutoka papa hapa nyumbani kwangu. Baadaye, ninaitunza mwili wangu vyema kwa kuiweka katika hali iliyo sawa kupitia mazoezi ya mara kwa mara na pia lishe bora. Mwishowe, ninaungana na jamii yangu pamoja na marafiki zangu kupitia njia ya simu au mtandao ili kuzuia dhiki na upweke wakati huu mgomo. Kumbuka, haijalishi kama uko na virusi vya korona au la. Salia nyumbani, uokoe maisha.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name Look Up TV, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
Naam, Mtazamaji, umeyapata yale ambayo katibu mkuu wa chama cha wataalamu wa maabara ameweza kuyazungumzia, na sasa katika station zetu tunaungana naye Kevin Njeru ambaye ni muuguzi hapa jijini Nairobi. Umekuwa ukiyapata matangazo haya kwa mtandao wetu ambao uko wazi kwako, na sasa hivi tunayapeperusha pia pale Facebook yapate Look Up TV na katika Twitter yapate @LookUpTV. Unapata nafasi nzuri pia katika kuboresha mawasiliano yetu kutuma ujumbe wako mfupi kwa nambari ambayo ni 20374. Karibu sana Kevin Njeru.
Asante sana. I feel so grateful for you hosting me on this show. And maybe I want to say that we're going to have a good deliberation on the working plights of the nursing fraternity on the sphere of this country. Yes, thank you so much.
Lakini sasa hebu nikuulize, mbona mkaamua kwenda katika mgomo ikiwa bado tunaendelea kushuhudia janga la corona nchini?
Well, I would like to say that strikes and labor activity in this country are well protected by the law.
Naam. Sasa kumekuwepo na migomo hapo awali na kumekuwepo na makubaliano kati ya wauguzi na serikali kuu na hata serikali za kaunti. Je, sasa ni hadi lini unapoangalia kwamba mmekuwa mkiongezwa pesa? Najua kama ikiwa hata mmeongeza kama ni 2,000, 3,000, kumekuwa kuna kuongezwa pesa. Ni hadi lini itafika mtuseme kwamba sasa hapa kumetoshea?
Lameck, naweza kuambia hakuna pesa haswa ambazo zimeongezwa. Ukiangalia kwa payslip ambazo tuko nazo, hamna pesa. Makubaliano ambayo imekuwa ikitekelezwa na levels zote za serikali imekuwa tu ni kupapasa tu papasa tu, translate that into actions, yeah? Wamekuwa wakisema wataongeza mishahara, lakini wakati mwisho wa mwezi ukiangalia payslip, pesa ni ile ile, hakuna kuongeza kwa mishahara, allowances, yeah? Lameck, I can tell you if kwa sasa risk allowance ambayo iko on paper, it's 3,000 shillings for a nurse, kwa muuguzi, na kwa hizi 3,000 ndio ambayo inafaa ina cater for health insurance, yeah? Ambayo ina cater for workplace violence. So I'm very sure ambao unakumbuka, si kitambo sana kumekuwa na muuguzi ambaye alipigwa risasi wakati akuwa kazi, yeah? So uniambie 3,000 ambayo imewekwa hapo kwa risk allowance, what does it cover for, yeah? Inahuzunisha kwamba serikali na watu ambao wako kwa ofisi walikaa chini wakakubaliana, wakaona kwamba 3000 is enough, ambayo inaweza cater for healthcare kwa huyu muuguzi ambaye ako na familia, watoto watatu wanne ambao pia wanahitaji cover ya healthcare, yeah? Ambayo itaweza kumzuia kutokana na magonjwa ambayo unatoa kwa hospitali, yeah? Kabla hile janga la corona lijafika, wauguzi wamekuwa wakipata magonjwa mengine, yeah? Hepatitis, HIV and AIDS, tuberculosis, meningitis, na wengi wao wamekuwa wakifariki, yeah? So si kitu geni ambayo tunaweza kulalamikia saizi, imekuwa over the years. Na kwa sasa si ati wakati huu tunachukua opportunity, nafikiri there's no time ambayo you can't call on a strike, yeah? Nafikiria huu wakati ambao tulifinyiliwa zaidi, ambayo tukasema wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Na wakati huo ndo sasa tunataka kusikizwa. Na ndo sasa tunataka serikali za magatuzi na serikali kuu iweze kutekeleza haswa makubaliano ambayo waliokuwa wakiahidi hapo awali.
Na baadhi ya matakwa yenu ambayo mmeweza kuyaorodhesha wazi ni kwamba mnahitaji wauguzi wengine waweze kuongezwa. Hivi juzi tumeona kaunti ya Narok, serikali kuu ikiongeza wauguzi 300. Na je, hamuoni kwamba pia serikali inapiga hatua kwa katika haya yote ambayo ni matakwa yenu ambayo nayozungumzia?
Haswa 300 nurses, wauguzi 300 is a drop in the ocean, yeah? Kwa sababu miaka ambayo imekuwa ikipita kumekuwa na gap kubwa sana ya wauguzi, yeah? Na ujua kwamba miaka ambayo imekuwa ikipita na miaka vile inaendelea, wauguzi wengi wanaendelea wengine wameaga, wengine wameacha kazi, wengine wameenda retirement, yeah? So nafikiria pia afu pia uangalie pia kuna mahospitali zingine ambazo zinakuja zikijengwa na makaunti, so haimaanishi kwamba ati wameweza kubadilisha, kuongeza wauguzi 300 haijabadilisha kitu haswa hata kidogo. Ndio.
Sasa wale ambao wameajiriwa kwa kandarasi na wale ambao wameajiriwa na serikali kuu na pia wameajiriwa kwa kudumu, eh? Sasa je, kuna tofauti gani kati hawa wawili ikiwa bado wote wanaendelea kutoa huduma? Mbona hawa ambao wameajiriwa katika kandarasi wawe wanatoa yale ambayo ni complaints sana?
Nafikiria kuna very ingenuity kwa serikali ambayo na serikali za gatuzi ambao wamekuwa wakitekeleza ili jukumu la kuajiri wauguzi kwa kandarasi. Wamekuwa wakiajiri wauguzi ambao wamekuwa wakipelekwa kwa huko mashinani na si hospitali ambazo ziko level 4 and above. Wamekuwa wakipelekwa kwa zile hospitali za level 1 ambazo ni zahanati na level 1 facilities. Na Lamik, nakwambia kwa hakika wanapata asilimia 50 chini ya ambao wako wameandikwa permanently na serikali. Ya? Kwa sababu tukitekeleza majukumu yote ni sawa, lakini mbona ikiwa kwa mishahara watu wanalipwa zaidi, wengine wanalipwa pesa kidogo, na wakati mwingine ambao wanalipwa kwa kandarasi wanatumikia majukumu yao miezi 3 4 bila kulipwa mishahara yao. Nafikiria hii pia ni jambo ambalo tunafaa pia tuongee kwa usawa na kuhakika mbona kuna such kind of watu wanadharauliwa kwa kazi zingine na wengine wanapatiwa nafasi bora kuliko wengine.
Mnapoendelea na mgomo, kuna wagonjwa wengi ambao wanaendelea kuugua pale hospitalini na hata mumeweza kulemaza shughuli nyingi sana pale hospitalini. Je, nyinyi hamuoni kwamba jambo hili lina hasa kwa yule ambaye ni mgonjwa ila waathiri sana wa Kenya?
Nafikiria Lamik, kwa sasa hospitali hazijalemazwa kabisa. Hospitali bado zinaendelea kufanya kazi.
Madaktari wapo kwa sababu wao wamerudi.
Madaktari
lakini wauguzi nyinyi ndio hudumu sana.
Ndio, lakini haswa kwa sababu wauguzi pia sisi ni binadamu. Kwa sasa zile kazi ambayo inaendelea kwa hospitali ambayo inatolewa na wauguzi ambao kwa hospitali saizi ni zile mambo ya dharura peke yake. Lakini haswa kazi zingine ambazo wauguzi wengine wameenda kwa mgomo. Pia ningependa kukujulisha kwamba wauguzi pia wako different cadres. Kuna ambao wanalinda accident and emergencies. Kuna wale ambao wanafanya kazi kwa chumba cha hali mahututi au ni ICU nurses. Kuna wale ambao wana deal na mambo ya renal ambao ni dialysis nurses, yeah.
Kuna wale ambao huwa wanatibu mambo ya cancers.
Wako katika vitengo mbalimbali.
Wako katika vitengo mbalimbali, yeah? Kwa sasa haimaanishi kwamba kila mtu ako nyumbani, yeah?
Najua.
Na kwa sababu pia tunatumikia nchi yetu, tunahakikisha kwamba wale ambao wako critical personnel wamebaki kwa facility, lakini the rest of the nurses wako nyumbani.
Mchango wa Atwoli, maana leo ameingia na kusema kwamba atawasaidia katika ule mgomo ambao mko nao na hata kusukuma ile gurudumu la mgomo huo na matakwa yenu. Je, mnaona kwamba mchango wake utakuwa ni mkubwa kwenu hasa kuwafikia yale ambayo mnataka?
Nafikiria ita big welcome kwa sababu chama ambacho anatumikia, which is the world largest organization ambayo ya wafanyikazi duniani, ambayo pia anaketi katika Afrika mzima na pia chama cha dunia mzima, ambayo pia akona kiti cheo hapo. Nafikiria hili ni kitu ambacho tunakikaribisha. Na pia tumekuwa tukiangalia matukio ya hivi karibuni, amekuwa na influence katika serikali. So tunafikiria kwamba atatusaidia kusaidia kufanya makubaliano na serikali kuu na serikali za magatuzi. Nafikiria ni jambo mzuri ambalo wameingililia.
La mwisho kabisa, ebu nikuulize, je, unaona kwamba mtapata suluhu la kudumu ili kwamba muweze kusitisha migomo yote nchini?
Nafikiria kwamba vile serikali za gatuzi na serikali kuu zinaendelea, maybe wakati mmoja tutaweza kupata suluhisho, lakini tukifikiria mambo ya mkuu wa Council of Governors, Governor Wycliffe Oparanya, ambaye amesema hata tukikaa miaka 100 ambayo hatutaweza kulipa pesa, nafikiria si wakati kama huu ambao tunaweza kukaa chini tukuwe na makubaliano naye. Nafikiria kwamba wakijaribu tukae meza moja tuweze kuzungumza nao, nafikiria tutaweza kupata suluhisho haswa.
Na vitisho vyake gavana wa Kakamega Oparanya, je, vinawatikisa kwa njia yoyote nyinyi wauguzi?
Nafikiria haswa haina hata haiwezi kututikisa hata kidogo. Nafikiria katika kwa hii field yetu ya nursing, we've been able, tumeweza kuona mambo mengi zaidi. Nafikiria vitisho tu peke yake haziwezi kutuzuia kupata mambo ambayo tunapigania. Yeah.
Kuna zile kaunti kama Busia na baadhi ya kaunti nyingine ambazo zimesema kwamba ikiwa mtaendelea katika mgomo, basi itabidi kwamba waweze kuwafuta kazi wale ambao ni wauguzi, ili kwamba na wengine ambao ni wataalamu wa maabara, ili kwamba waweze kwenda nyumbani waweze kuweza kuajiri watu wengine. Je, unaona kwamba nyinyi ambao mnaingia katika mgomo mnahatarisha ile hiyo kazi yenu?
Nafikiria hilo ni jambo la kuchekesha sana. Kwanza tunasema hamna wafanyikazi wa kutosha, alafu tena wanasema watafuta ambao waliokazi waajiri wengine. Nafikiria pia it doesn't make a lot of sense kwamba ati watafuta watu wengine. Kaunti ya Mombasa waliweza kuwafurusha madaktari, siku mbili tatu tena wakawarudisha kazi. Yeah. Kisumu County pia wamefanya hivyo hivyo, kuwafuta wauguzi 400. Nafikiria kama gavana wa Kisumu ambaye ni Profesa Anyang' Nyong'o, ambaye miaka yake awali alikuwa waziri katika wizara ya afya, angekuwa anajua zaidi kwamba mambo ambayo tunalalamikia kwa sasa ni halali na ambayo imekuwa Ambayo imekuwa protected na sheria.
Afya.
So nafikiri hata akiwafuta, they will still go back kwa kazi kwa harilishwa na koti zetu. Ndio.
Naam, mtazamaji, amekuwa ni Kevin Njeru ambaye ni muuguzi ambaye pia amekuja katika station zetu ili kwamba kutupatia yale ambao wanayoyapitia wauguzi na matakwa yao, hasa tu wakijua kwamba tunaendelea katika mgomo ambao tunazidi kushuhudia hapa nchini katika kaunti mbalimbali.
Ndio.
Pata matangazo haya vile tulivyokuarifu katika mtandao wetu wa Facebook na katika Twitter, na pia baada ya matangazo haya ama baada ya mjadala huu uweze kupata nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi ili kwamba uweze kusikika. Katika kutuma kwako ujumbe wako mfupi ni katika rafa yetu ambayo iko wazi kwako katika runinga ambayo inazidi kupita pale chini ambayo ni 20374. Jina langu ni Lameck Aungo.